Sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mtakatifu Bwana, mtakatifu Jehova, wewe ni mtakatifu, ndio maana utakatifu wako Bwana ilianza nasi Baba wa rehema, sehemu ya kwanza ya mwaka huu Baba wa rehema ilianza Baba wa rehema mwezi wa kwanza tarehe 1, na Baba inaisha Baba muda mfupi ujao, jua inapozama Bwana, rehema wako imekuwa pamoja nasi Baba wa rehema na kutupitisha katika mengi Baba wa rehema tuliyapitia. Umetupitisha hata katika Baba kipindi kigumu Baba, dunia ikipoteza watu Baba, dunia ikipata kulia Bwana, nasi Baba ukituokoa na Baba tishio ya dunia Baba wa rehema, virusi vya korona, na Baba mpaka sasa tunasema ni Ebeneza, sio tu Baba katika maisha yetu, bali na katika maisha ya Baba taifa la Tanzania, na Baba wa rehema viongozi wetu Bwana, maana umekuwa mwema kwetu ukitulinda na kutuokoa na Baba tishio Baba janga la virusi vya korona. Nasi tunasema asante Bwana, na tukiwa katika Baba mfungo na mwendelezo wake Baba, kufunga Baba wa rehema Baba mwanzo wa mwaka huu Baba wa rehema na kukaribisha Baba mwanzo wa sehemu ya pili ya mwaka huu Bwana, neema yako iwe pamoja nasi, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimie Bwana, na Baba mabaya yote yaliyekaa katika maisha yetu yakipata kuondoka Baba wa rehema na awamu ya kwanza ya mwaka, na tunapokaribisha awamu ya pili Baba, tuikaribishe kwa uwepo wako Baba kupata kutamalaki na Baba kutuongoza na kutuvusha salama katika awamu ya pili, katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen. Basi naomba ukae kidogo kabla tujaendelea na maombi. Tulianza kufunga jana na tunaendelea leo, lakini leo ikiwa ni siku maalum. Siku maalum kivipi? Leo ikiwa ni siku ya 30 mwezi wa 6 2020, lakini tukiwa tunaaga awamu ya kwanza ya mwaka, miezi 6 ya kwanza. Na kumbuka tulianza jua inapozama tarehe 31 na ilikuwa ni mkesha wa ajabu, lakini tukikaribisha awamu hii ya kwanza, na tulipoikaribisha tulimshukuru Mungu kwa ajili ya awamu iliyopita ama mwaka uliopita, lakini tukimwambia Bwana ya kuwa tunahitaji neema zake iende pamoja nasi katika awamu ya kwanza. Na ni kweli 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 kweli, mimi kama askofu sijamzika mtu mwenye korona, wala sijamtia kwa macho yangu mtu aliye maisha ya taifa letu. Nasema hivi mimi juu ya matendo makuu ya Mungu, yapo mengi sana, lakini tukiwa katika uwepo wa Mungu, tukiwa tumefunga tangu asubuhi mpaka sasa, na kwa ajili ya siku ya leo, ili tupate kusindikiza yaliyobaki katika maisha yetu na kipindi hichi cha kwanza, na tukaribishe awamu ya pili katika mwaka huu. Bila shaka mnaweza kusema kwa nini tufanye hivyo? Lakini sikilize, Mungu anapenda sana watu wanaye kumshukuru Mungu. Watu wengi sana hawapendi sana habari za kumshukuru Mungu, maana wanajua kumshukuru Mungu inaambatana pia na mali zetu na vitu tunapotoa, lakini si hivyo. Tunahitaji kumshukuru Mungu, yani tukitumia vinywa vyetu, tukitumia hata viungo vya mwili wako, maana hakika yake safari ya kuanza asubuhi mpaka jioni ni ndefu, lakini sasa safari ya mwezi tu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 ni safari ndefu. Lakini sasa ukiunganisha na tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, si safari nyepesi, ni safari ndefu sana, lakini tayari Mungu ametufikisha nusu ya mwaka. Tunayo kila sababu ya kuweza kumtukuza Bwana. Lakini Roho Mtakatifu alituongoza ya kuwa tufanye nini? Tupate kufunga na kuomba na tumalize awamu ya kwanza na kuanza awamu ya pili tukiwa tumefunga na kuomba. Sasa kufunga na kuomba ni nini? Bila shaka kufunga ni kujinyima chakula kwa kipindi fulani ya makubaliano kwa watu ama kwa mtu na Mungu wake. Lakini kufunga pia inawezekana ikawa ni kujinyima chakula, lakini pia kujinyima maji. Ina maana huli chakula wala hunywi maji kwa kipindi fulani. Inawezekana ikawa masaa 12, inawezekana ikawa masaa 6. Watu wengine hawajui kama mtu anaweza kufunga nusu mchana, ama mtu anaweza kufunga nusu usiku, ama mtu anaweza kufunga usiku. Lakini yote haya yanatakiwa mtu mmoja jue ya kuwa unaweza kujitenga hata usiku ukafunga katika masaa fulani katika mapatano na Roho Mtakatifu, lakini ukakosa kula chakula ama ukakosa kula na kunywa. Hii ina maana ya kuwa kuna aina tofauti tofauti ya mfungo, kuna aina tofauti tofauti ya mfungo, kuna aina tofauti ya mfungo ambayo pia inaleta tofauti kwenye jinsi unavyofunga. Aina moja ya mfungo ni mfungo mkamilifu. Mfungo mkamilifu ni mfungo ambayo mtu hali chakula wala hanywi maji. Hali chakula wala hanywi maji. Hii inakuwa ni mfungo mkamilifu. Hii ni mfungo uliokamilika. Kwa sababu gani? Hakuna kinachoingia katika tumbo lako, iwe maji iwe ni chakula, lakini ni kwa kipindi maalum, kwa kipindi mliokubaliana. Kwa mfano, tulikubaliana tukiongozwa na Roho Mtakatifu kwa tunapoamka mpaka saa 12 tusionje wala tusinywe, lakini kuna watu wengine ambayo wao kutokana na hali walivyo walipata kufunga masaa 6, wengine walipata kufunga mfungo wa kawaida. Sasa unaona mfungo mkamilifu inaweza ikawa ni masaa 12, masaa 6, ama ikawa siku moja, ama ikawa siku 2, lakini inawezekana ikawa siku 3. Lakini mfungo mkamilifu haitakiwi kuzidi siku ngapi? Kuzidi siku 3, ambao siku 3 ni masaa 72. Maana ikizidi siku 3, baada ya siku ya 3 mwili wa mwanadamu hupoteza maji kwa kasi, na hiyo inaweza ikatarisha maisha ya mtu aliyefunga. Sasa mtu mwingine anasema kwa mchungaji, mbona kuna watu waliofunga siku 40? Nisikilize, kwenye Biblia yote wapo watatu waliofunga siku 40. Wawili walikuwa ni wanadamu ambayo si wa kawaida. Unaposema habari ya Musa, si mtu wa kawaida. Unaposema Eliya, si mtu wa kawaida. So Eliya na Musa walifunga siku 40, lakini hawakuwa katika hali ya mwanadamu wa kawaida. Walikuwa katika nje ya hali ya mwanadamu wa kawaida, lakini walikuwa na muunganiko na Mungu, walikuwa na ukaribu na Mungu. Ndio maana Musa alikuwa mlimani wapi? Kule mbele za Mungu siku 40.
Mchana na usiku hakula chakula, lakini Eliya alikula chakula kilichotoka mbinguni, akala mkate, akapewa na maji kwenye gundila, akanywa, akalala tena, akaamshwa tena na malaika akamwambia, amka ule tena, maana safari hii ni ndefu sana, safari ya kwenda mlima nini? Mlima Sinai. Akala na kunywa, na katika nguvu 40 mchana na usiku pasipokula kitu. So watu wawili hawa walifunga wakiwa nje ya asili ya mwanadamu, umeona? Lakini watatu alikuwa ni Kristo mwana wa Mungu, lakini hawa wawili walifunga mfungo mkamilifu. Mfungo mkamilifu maana yake nini? Imeandikwa hawakula chakula wala wakunywa maji. Sasa hii inatupa mtazamo ya kuwa kwenye Biblia ukiona imeandikwa hakula chakula wala kunywa maji, maana yake ni mfungo mkamilifu. Lakini unajuaje mfungo si mkamilifu? Ikiandikwa alifunga, lakini haijaandikwa ya kuwa akunywa maji, maana yake ni ukiona tu imeandikwa alifunga, maana yake ilikuwa ni mfungo wa kawaida, alikunywa maji lakini hakula chakula. Ndio maana Yesu alifunga mfungo, haijaandikwa hakula chakula wala kunywa maji, imeandikwa kwa alifunga, maana yake alifunga mfungo wa kawaida, maana yake angeweza kunywa maji. Lakini Yesu Kristo yeye alifunga, lakini akiwa katika hali ya kibinadamu, lakini akiwa mbali na Mungu, akitolewa katika hali ya wanadamu ya kawaida, akipelekwa kule nyikani ili aende akapambane na Ibilisi. Lakini wacha nikwambie, kuna kitu Mungu anasema hapa sasa hivi hivi. Yesu alikwenda kupambana na shetani baada ya kufunga siku ngapi? Siku 40. Umeona sasa, baada ya siku 40 mchana na usiku akiwa amefunga, ndipo sasa aliingua majaribuni. Ndio maana tunahitaji kufunga na kuomba kama njia ya kujiandaa na mapambano katika yale changamoto yaliyopo katika maisha yetu. So watu mmoja akiwa mbali na Mungu ambao ni Kristo, ambao siku zote alikuwa na Mungu Baba, lakini katika wakati wa kufunga alitolewa na kupelekwa kule nyikani na akipata kushinda baada ya kufunga. Sasa watakatifu wa Bwana, mfungo mwingine ni mfungo wa kawaida. Mfungo wa kawaida ni mfungo ambayo mtu hali chakula kwa kipindi fulani, lakini anaweza akanywa kinywaji, lakini iwe ni maji. Usinywe juisi nzito ama kitu chenye sukari ukasema umefunga, maana utapata kushiba kabisa. Umeona, kuna mtu mwingine anasema mimi nimefunga bwana, mfungo kawaida, lakini anatembea na juisi nzito, anapigwa, kisha kunywa, bila shaka umeshapata kushiba, na nini inaweza isilete maana sana. Sasa mfungo wa kawaida unaruhusiwa kunywa maji tu, inawezekana ikawa maji baridi ama maji ya moto yaliyochemshwa, ona, lakini usitiwe kitu chochote, usiweke sukari wala usiweke glucose wala usiweke asali. Maana mwingine anatia asali na kolea, alafu anakunywa anasema nimefunga. Hapo hujafunga, bali umeshinda na njaa. Mfungo wa tatu na wa mwisho ni mfungo nusu. Mfungo nusu ni mfungo ambayo unajichagulia, unasema Bwana, mimi kwa kipindi hichi nitakuwa nafunga wiki moja, sitakuwa ninafanya nini, ninakula chakula kitamu, nitakuwa nakula mboga za majani tu, ama nitakuwa nakula dagaa tu, ama nitakuwa nakula kitu fulani, wala nitaoga, sitapaka mafuta. Umeona, mfungo huo ndio mfungo aliyefunga Nabii Danieli katika zile siku 21 alipokuwa anaomba kwa ajili ya kusoma na kugundua kuwa miaka 70 ya kukaa utumwani ilishafanya nini? Ilishafikia mwisho wake, lakini alitafuta kibali ili wapate Yuda kurudi katika nchi yao. Sasa mtakatifu wa Bwana, nataka tuombe, maana sihitaji kuongea sana. Wiki hii tutakuwa tunaongea juu ya habari ya nini? Habari ya mfungo. Kesho ibada yetu tutaongea habari ya mfungo. Kesho kutwa pia tutagusia mfungo. Siku ya Ijumaa tutagusia mfungo, na siku ya Jumapili tutakamilisha somo la mfungo kwa mapana. Tutaangalia mifungo yote kwenye Biblia. Tutaangalia, je, Watu walifunga kwa ajili ya nini? Tutaangalia kwa je, kuna mfungo inatufanyaje? Kuna watu waliyejinyenyekesha mbele ya Mungu alivyofunga. Kuna watu ambao hawakunyenyekea mbele za Mungu walivyofunga. Kuna watu walioomboleza wakikumbuka matukio. Tutaona mafungo chote. Lakini pia tuangalia kwa je, kwenye Agano la Kale ni mfungo ipi ilikuwa imeunganika katika amri ya Bwana? Tutakuta ya kuwa ni mfungo mmoja iliyofanyika siku ya upatanisho. Lakini cha ajabu, mfungo huo haijatumika neno mfungo, imetumika neno kutesa nafsi zao. So neno kutesa nafsi pamoja na kufunga ni maneno mawili, lakini yenye maana inayofanana. Sasa watakatifu wa Bwana, tutaona pia kwenye Agano Jipya mifungo yote kwenye Agano Jipya, na utafurahi mara hii utakuwa umeshika mkononi mwako habari za kufunga na kuomba. Na siku ya Jumamosi, Jumapili nitakuonyesha mambo ya ajabu sana ya kuwa tunapokwenda kumaliza kufunga na kuomba. Kumbe Yesu aliambia wanafunzi wake ya kuwa wakati nipo amruhusiwi kufunga na kuomba, lakini kuna baadhi ya roho chafu zinazohitajika kutolewa kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Ndio maana mengine yaliyoshindikana unahitaji kuyakabili kwa kufunga na kuomba. Maana wanafunzi wa Yesu wale walikuwa wana imani, walishindwa kutoa pepo katika yule kijana aliyeletwa na baba yake, lakini faragani Yesu anaambia kuwa kwa mapepo ya namna hiyo inatoka kwa kufunga na kuomba. Kumbe kuna matatizo mengine katika maisha yetu ambao lazima tufunge na kuomba ili yapate kutoka ndani yetu. Naomba uinuke juu, maana saa imefika. Katika kuomba kwako unakwenda kuomba na mimi nakwenda kuomba. Tunakwenda sasa kuzika sasa siku ya tarehe 30 na siku ya mwisho kwenye awamu ya kwanza, ambayo sasa unaona jua inafanya nini? Jua inaanza kuzama sasa, siku inaanza jua inapozama. Ndio maana tarehe 31 cha ajabu ya kuwa tulianza siku mwaka mpya jua ilivyokuwa inazama. Na mimi sijawahi kuwa na wakati mzuri kama awamu hii ya kwanza. Sijawahi kuwa na furaha kama awamu hii ya kwanza. Kama huna furaha ni wewe. Mimi nimekuwa na tabasamu pana, maana nimeona Mungu akigusa maeneo mengi kwenye maisha yangu. Nimeona Mungu akitenda, Mungu anagusa watu wake, hata waliotakiwa kufa. Nilipoombea Mungu amewagusa. Sema Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wetu, wewe ni muumbaji wetu. Umetuumba Bwana kwa mfano wako na sura yako. Umetuumba Bwana, umetuumba Bwana, ili Bwana tukuwakilishe hapa duniani katika matendo yetu, katika matendo yetu, katika maisha yetu, katika mpango wako. Na Baba muweza wa yote, neema yako iliyetulinda kuanzia mwanzo wa mwaka huu mpaka mwisho wa awamu ya kwanza ya mwaka huu, itutakase, itakase nafsi zetu, itakase roho zetu, itakase mwili wetu, itakase hatua zetu, itakase huduma zetu, itakase kazi zetu, itakase biashara zetu, itakase familia zetu, itakase maisha yetu, itakase Baba vijiji vyetu, itakase Baba wa rehema makabila zetu, itakase Baba wilaya zetu, itakase Baba mikoa zetu, itakase taifa letu, itakase Afrika Mashariki, itakase Afrika Bwana, itakase mataifa yote, na Jehova utakaso wako ipate kudhihirika kimwili, maana Bwana saa imefika Bwana ya Baba kuaga awamu ya kwanza Bwana, awamu iliyobeba changamoto nyingi, awamu ambao wengi wamekufa duniani, hawakuwahi kufa watu wengi namna hiyo duniani. Baba wa rehema, lakini Bwana wengi wamekufa, lakini sisi umetuokoa Bwana, umetulinda Bwana, umetulinda Bwana, umetupigania Bwana, umetupambania Baba, umepambana na vitu vyote.
Vilivyokuja kinyume nasi Bwana, umepambana na afya zetu, umepambana na magonjwa yote, umepambana na Baba pingamizi zote kwenye maisha yetu Bwana. Ndio maana tunayo kila sababu ya kusimama na kusema ya kuwa hata sasa ni Ebeneza. Ni Ebeneza Baba, tunapomaliza awamu hii ya kwanza, ni Ebeneza Baba, hata kwa wanaagizo kuu waliokosa kibali cha kufika nyumbani mwako, sisi tukiwawakilisha Bwana, uwatazame Baba, utuunganishe na wao katika wakati huu Bwana, ambayo Bwana tunayatakasa Baba. Baba, kilichobaki katika Baba maisha yetu, Baba wa rehema, tukitazama katika maisha yetu, katika maisha ya agizo kuu, katika maisha ya wanaagizo kuu, katika maisha Baba mwili wako, katika maisha ya taifa letu Baba, imebaki muda mfupi ili Baba tuage Baba awamu hii ya kwanza. Inawezekana Jehova kwenye maisha yetu yapo mambo yaliyebaki Baba, yaliyounganika na utawala wa giza, na utawala wa giza na mabaya yote Baba, tunapokwenda Baba wa rehema mbele zako na chini ya msalaba tukinyenyekesha Bwana, na Baba tukimimina mioyo yetu, kwa kuwa tumeutesa nafsi zetu tangu Baba asubuhi ilipoanza, tangu Baba jana Baba asubuhi, na Baba mpaka jioni Baba jana, na leo tangu asubuhi mpaka jioni ya leo tukiwa mbele zako Baba, bado tuko mbele zako kama wana wa Israeli Baba, ya kupigwa na kabila ndogo ya Benjamini, nao Baba wakanyenyekesha mbele zako, wakatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani. Nasi tunatoa sadaka za amani kwenye vinywa vyetu Baba, tunatoa sadaka Baba ya Baba shukrani katika vinywa vyetu, sadaka zetu Baba ni pumzi yetu Baba, ni vinywa vyetu Baba, tunapopasa na kufungua mbele zako Jehova, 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 uguse maeneo yaliyobaki, uondoe mabaya yote, uondoe balaa zote, uondoe nuksi zote Baba mweza wa chote, kila mmoja anapokwenda mbele yako sasa Jehova, anamuunganisha na ufalme wako Bwana. Baba, ni kuzika mabaya yaliyobaki Baba, na kusindikiza na Baba awamu ya kwanza, na tukikaribisha awamu ya pili tukiwa mbele zako. Hebu sasa tuende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana sasa, kila moja yatokoto na kata yandebiria bakamanama yandona makapakapa ritororokoto na kama yandebiria bababababakamanama endororokoto na kama yabakamanama kamanama yatona makama na makamanama. Magonjwa yanayoweza Baba kupiga kambi kwenye mwili wetu, imeandikwa Baba wa rehema ya kuwa hakika yake watu wako walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha mbele yako na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, na utawasikia kutoka juu mbinguni, utawaponya maovu yao yote na kuponya magonjwa yote, utagusa na kuponya nchi yao. Yatokotonekemo yandeberia bakamanama yandonamanamakapanama yandeberia bakamanama yandonamakamanama shandonama yandonamakamanama shandonama yandonakapanama shandonama yandeberia bakamanama kama endororokotonekemo kama yandonamakamanama shandonama Ekemona mashataba yatona makamanama yandeberia bakamanama yanda bakapanama kapa yatokotonekemo yanda baria bakamanama yandororokotonekemo yanda bakapanama kama kama yandona makapa rinda bakapa kapa yatokotonekemo kwa mamlaka jina lako Bwana yandeberebe laba baba bakamanama yandeberia bakamanama kama yanda barabakamanama kama yateberia bakapana makama indeberebe kemonama yabaraba rabababababakama endebebebe kemonama yatokotonekemonama yandabakamanama yabababakamanama kama endeberia bakamanama shatonama endeberia bakamanama shandaba yanduna makapana makama indeberia bakamanama kama yanda bara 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 bakama nama yanda baba baba kama nama yanda nama kapa yatakapa yatatatata yatokotona kama yandeberia bakama yabakapa na makama baba yando na makapa.
Kemonama riabarabakamanama, yote yaliyobaki katika maisha ya watu wako Baba, tunapo Baba sindikiza awamu hii ya kwanza Baba, na mabaya yote na balaa zote na nuksi zote na vifungo vyote na mabaya yote yandakapa ratokotonekepo yando na rabana makama na makama endeberia bakama na mashando na endeberia bakapa na mashato na endeberia bakama na mashando na endeberia bakapa na makama endokotonekemo na makama. Tunasindikiza Baba mabaya yote na awamu hii ya kwanza Baba, jua inavyozama Baba, maana Bwana uliziumba mbingu na nchi, na Baba wa rehema, nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji, roho yako akitulia juu ya maji, kisha akasema na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema. Ukatenganisha nuru na giza, ukafanya nuru mchana, ukafanya giza kuwa usiku, na ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Imekuwa jioni Baba, inakwenda kuwa asubuhi Baba, na Baba inavyokwenda kuwa asubuhi Baba, tunakwenda kuanza awamu ya pili ya mwaka huu Bwana. Yanda kapa raba kapa kapa Baba, yaka kapa inavyoondoka Baba, awamu ya kwanza iende na magonjwa na Baba mabaya na Baba jela zote, vifungo vyote Baba, kwenye agizo kuu yanda raba raba bababa kapa ya yatokoto na kapa yandeberebeketo yanduna mana makapa endeberia bakama na makapa yandabaria bakama na makapa endeberia bakama na makapa endeberia tokoto na kama yandababada bakama na ma yandeberia babada bababa endeberia babada bakama na ma endabakama na makama endeberia kapa na mashato na ma endeberia bakama na ma yanduna ma yababa baba baba yababa baba baba yababa baba yandebebebebe endeberia babada bakama ondeberia bakapa na mashato na ma endeberia bakama na makama onda bakapa kapa kapa yatokoto na kapa yatedereaba yababanda bakapanama periatokotona kama indebekemona makamanama yandabaria bakapa yatokotona kapa yandakapa yatatakapa kapa yandeberiaba rababanda bakapa yatokotona kama yandeberiaba bababa yandeberiaba rabababababa yababababa yandebebebebe yandabababa yababababa yandebebebebe banda bakapa maba yandebebebebe yababababa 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 yandabababa yandebebebebe yabababa yabababa yandababa yabababa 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 yandababa yabababa kama yandeberia baba baba kama yabababa yabababa yandababa yabababa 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 yandababa yabababa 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 yandeberia baba baba yandona kapa yandakapa yakakapa yakakakakakaka yandabaria baba endeberia baba baba kama endababa yabababa yabababa yandebebebebe yabababa yandeberia baba baba yandababa yabababa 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 yandeberia baba ya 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 baba yanda baba ya baba ya baba ya baba ya baba yanda baba ya baba baba kama ya baba baba kama ya baba ya baba baba yanda baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba yanda baba ya baba ya baba ya baba ya baba ya baba.
Yanda baba, ya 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 baba, yanda baba, yanda kamanama, yanda baba, yanda baba, yanda baba, ya baba, yanda baba, yanda baba, yanda baba, yanda baba, ya baba, ya baba, ya baba, ya baba, yanda baba, ya baba, yanda baba, yanda. Yandebere bakapanama, yandona makapa, yababa, yandebere, yandebe baba, yababa baba, yandababa baba, yandebere baba, yababa, yandebere, yandababa baba, yandababa baba, yababa baba, yababa baba, yandababa baba, yandebere, yandona baba, yandababa baba, yababa baba, yandebere,
Yanda baba, yanda baba, ya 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 baba, yanda baba, ya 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 baba, Yakiondoka na mapaisho yake, tukizika.
Awamu ya kwanza na mabaya yote, tukisindikiza na mabaya yote, mabaya yote yaliyobaki katika maisha ya watakatifu wako, nasindikiza na mabaya yote, nasindikiza awamu ya kwanza na mabaya yote. Na tunapoanza Baba awamu ya pili, Baba jua ilipozama, Baba tunaanza na utukufu wako iende pamoja nasi katika mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, 10, 11 na 12. Bwana, nuru yako iangaze katika njia zetu kuelekea kwenye uchaguzi. Amani yako itamalaki, utuokoe Baba, okoa watoto wetu katika mashule Baba, na vitisho vyote vya Baba COVID-19. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana katika maisha yaliyopo hapa, hata waliokosa nafasi ya kuwepo hapa Baba, taifa la Tanzania na viongozi wetu na uchumi wetu na Baba mipaka yetu, jina lako likitukuzwa Bwana, maana wewe ni mtakatifu Bwana. Ninatukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema Baba, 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 natukuza jina lako kwa ajili ya kuniwezesha kuanza awamu ya pili Baba ya mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 7, maana siku imeanza jua ilivyozama, nami Bwana nimeyasindikiza mabaya yote yaliyobaki kwenye maisha yangu na awamu ya kwanza, awamu ya kwanza iliyokamilika, jua ilivyoanza kuzama, nami niko kwenye awamu ya pili ya mwaka huu Bwana, nuru yako iliyokwenda pamoja nami katika awamu ya kwanza iwe maradufu kwenye njia zangu, kwenye afya yangu, kwenye hatima yangu, kwenye mapato yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye taifa letu. Na tunatukuza jina lako Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na mtu mmoja aseme amen. Inuka juu ili niombe. Inuka juu ili niombe. Baba, natukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako ambayo Baba ilikupendeza ili wawe Baba nyumbani mwako, na wakiwa Baba wametesa nafsi zao tangu asubuhi ilipoanza mpaka sasa Bwana. Baba wamemaliza wakiwa Baba wa rehema katika mfungo, na wakiwa Baba wa rehema nyumbani mwako, na wakiwa katika Baba ulimwengu uliopo Baba Jehova mweza wa yote, mabaya yote yaliyokuwa yamebaki katika maisha yao Baba iwe imeondoka. Awamu ya kwanza imeisha, jua ilipokuwa inazama, na Baba awamu ya pili wakaanza pia wakiwa mbele zako Baba katika muunganiko na Baba kiti chako cha rehema. Baba uwepo wako Baba imetamalaki Baba hapa Baba, ifunike kila mmoja aliyepo katika eneo hili, wanagizo kuu wote, taifa la Tanzania na viongozi wetu wote na Watanzania wote, Afrika Mashariki, Afrika yote na hatimaye dunia yote. Jina lako likitukuzwa Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Tunatukuza jina lako Bwana kwa ajili ya awamu hii ya pili tuliyeanza Baba, tukuone wewe kama tulivyokuona, na Baba utulinde na kutuokoa na mabaya yote. Uwe Baba zindiko letu, na Baba tuko tayari kufanya kazi yako kwa ngazi iliyo juu Baba, tutumie kama chako Baba vitakatifu na vya thamani, na katika jina la Bwana mtu mmoja aseme amen. Basi mpe hongera wewe, mwambie Bwana hongera sana kwa kuanza awamu hii.